Habari zenu ndugu zangu watazamaji wa chaneli yetu pendwa zaidi ya Sharifu Ramadhani. Karibuni tena katika makala yetu mpya ambayo inahusiana na masuala ya nguvu za kiroho ama masuala ya jicho la tatu ama meditation. Kila mwanadamu ana nguvu za kiroho bali zinapishana. Kila mwanadamu ana nguvu za kiroho ama kila kiumbe kilichokuwepo chini ya jua kwenye mgongo wa ardhi kina nguvu ya kiroho, bali Mwenyezi Mungu amemzidishia amtakaye na pia amempunguzia pia amtakaye. Amempa mamlaka amtakaye na akamnyima mwingine amtakaye, lakini kipo naye alichopewa. Sawa. Leo hii mfano kama sisi matabibu wa masharifu, mimi natibia kwa kutumia maji pia na mafuta ya Kiarabu au mafuta kisuni, lakini pia natibia kwa kumwekea mtu mkono kichwani, kumwombea ama kumshika sehemu anapoumwa katika maradhi yake. Sawa. Lakini pia nina uwezo wa kusomea kwa kutumia njia za simu, lakini kuna mwingine hawezi hivyo kumtibia mtu kwa njia ya simu, kumtibia mtu kwa kutumia maji kuyasomea ni ngumu. Kuna mwingine hata kama anajua Kiarabu akasomea maji akamwosha mgonjwa, lakini asipone. Hii inatokana na karama, sawa, nguvu ya kiroho. Yeye nguvu yake ya kiroho haihusiani na masuala yale, shanielewa. Lakini kuna mwingine ana uwezo wa kutibia kwa kutumia hayo hayo maji, lakini akawa amenizidi mimi nguvu ya kiroho. Maona vitu viwili tofauti hapa au vitu vitatu tofauti. Lakini kuna mwingine ni mbunifu wa kubuni jambo kwa haraka sana, lakini mimi nikawa si mbunifu. Sawa, hizo pia ni karama hizo. Kuna mwingine akawa ni mjuzi sana kutengeneza kitu, lakini kuna mwingine akawa si mjuzi sana wa kutengeneza kitu, hata akisomea akawa anazidiwa na aliyesomea, kwa sababu hizi ni karama. Sawa. Kwa hiyo hata mazoezi haya ya meditation ni mazuri. Kuna wengine wanafanya zoezi hili la meditation kutokana na hofu ya uoga wanashindwa kufungua jicho la tatu. Lakini kuna mwingine kwa sababu kajaliwa nguvu ya uvumilivu au kajaliwa nguvu ya karama fulani hivi kwamba ninachokitaka kiwe kitakuwa, kwa sababu ndivyo halivyo, basi atafanya zoezi hilo na atafanikiwa inshallah biidhnillah. Lakini pia kuna mwingine ana uwezo wa kuwa na nia sana, lakini ubunifu wa lile jambo hana, ama mwalimu, wazo la kutafuta mwalimu wa kumfundisha meditation ama kufungua jicho la tatu hulo hana, mpaka aje aambiwe na mwenzake kwamba fanya kitu fulani hivi na hivi, au mtafute mtu atakufundisha. Kwa hiyo nguvu zimepishana, lakini kila mtu ana nguvu za kiroho. Mimi ni hayo tu, sina mengine. Nikutakia siku njema, lakini usisahau kusubscribe, kulike, kucomment pia na kushare katika chaneli yetu ya Sharifu Ramadhani. Lakini pia wale wenye matatizo mbalimbali, matatizo sugu, muone Sharifu Ramadhani kwa kutumia namba zake hizo hapo. Asilimia kubwa namba hiyo ya 50 ndiyo inapatikana.